Yao. Ndio maana leo umeona uwanja huu umeingia watu nusu. Baadhi yao wameogopa kwa nyumbani. Waliyajua kwa sababu wameangalia kwa timu yao, maendeleo yao, akajua kwamba iko vipi. Yaani sisi tunadanganya tu Tanzania na wasemaji kwamba iko hivi iko vile. Bwana uwanja mbovu wala kibila huko na kibila kule. Ni swala la kusema tu kwamba timu ya Yanga imeshuka kiwango. Ushanielewa? Timu ya Yanga imeshuka kiwango. Hilo mwana Yanga yoyote ambaye anajielewa atasema hivyo kwamba timu ya Yanga imeshuka kiwango. Hilo hamna kupinga. Kiwango chake kimeshuka kwa baadhi ya wachezaji kama kina Aziz Ki, kina Pacome. Viwango vimeshuka, watu kama kina Yao Kouassi, akina Boka majeruhi. Ushanielewa? Ile kusema tunama uwanja tunakimbilia ni basi tu kujipromo majeruhi. Oh, Juma maana majeruhi bwana wewe. Yao Kouassi ndio yule. Yao Kouassi ndio yule. Eh? Wewe unajua Yao Kouassi kwa kiwango chake? Yao Kouassi yupo kwenye kiwango chake unamjua? Yao Kouassi sio yule. Yao Kouassi haweki vile. Yao Kouassi anakuwa Yao Kouassi kweli. Shabalala yule. Shabalala.
Pengine kitu kinachoathiri wapinzani wenu nini?
Eh?
Kitu kinachoathiri.
Kwanza kuto kusema ukweli. Unajua hata sisi kwa mediali kuna muda tuliwaza lakini muda mwingine anatuchana. Jamani timu iko hivi iko hivi tunaelewa. Tunaelewa? Kwa sasa Yanga anatakiwa msemaji aseme jamani hii timu yetu kiwango kidogo kimeshuka kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nataka tutengeneze timu. Hao baadhi ya wachezaji wamechoka ndani ya Yanga. Unaelewa? Ukisema kwamba tunaama kiwanja tunamia wapi? Ila haliwezekani. Unaelewa? Mpira ndo ule ule. Mechi Chamanzi. Yanga anashinda 5 6 7. Wenyewe ndio wanaimba bado moja, bado mbili timu 5, bado 7 timu 10, bado ngapi timu ngapi? Leo uwanja wa Azam ukosha kwa sio. Sasa hivi wameweka MC, watama kila kiwanja.
Umesikia leo na Mwimba Dube atoke?
Dube sio mchezaji. Dube sio mchezaji kuchezea Yanga. Mwangalie kwanza alivyo. Hana balance ya kutosha. Mchezaji hana balance ya kutosha. Miguu yake ukimpuliza anaanguka.
Nani Dube wewe?
Dube ukimpuliza anaanguka.
Ah bana.
Nimekuambia hivi, ukimchukua Dube ukamchukua na Gede, mweke Gede toe Dube. Yanga ameichanganya. Yanga ameichanganya kumtoa Gede kumwingiza Dube. We mchezaji ana mechi 6, goli 7 unamtoaje? Eh? Wewe ndio kiongozi. Mchezaji mechi 6 na goli 7 unamtoaje? Eti kwa ushabiki tu sababu huyu anasababu Simba anaifunga Simba. Kipindi hicho anaifunga Simba yuko Azam, tunadharau Azam sio Yanga, Yanga tunadharau sisi.
Leo umeona soka la German Machine?
Nimeona ndevu tu.
Eh.
Nimeona ndevu zinapepea tu pa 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 basi.
Hamna chochote pale.
Hamna mpira wowote. Sababu mpaka mpiga simu na engineer. Kocha sababu anapiga simu na engineer. Mweke hapo. Mweke Musonda atusaidie. Akamweka Musonda. Mweke Chama. Yaani kocha hajui chochote, hajui kufundisha mpira, hana talent yoyote ya mpira. Hana CV yoyote ya mpira. Unamwekaje ndani ya Yanga?
Kwa hiyo yale yalikuwa yanazungumzwa ni uongo tu, ulaghai.
Ni uzushi kwa lagai mashabiki wao. Ule ni uzushi kwa lagai mashabiki wao. Na mashabiki kama wanajielewa wangemkatalia. Timu ya Yanga nishakuwa mbovu, mbovu, mbovu.
Kwa hiyo timu ya Yanga kosa sio kocha bali ni wachezaji wenyewe.
Wachezaji wamechoka na uongozi umechoka.
Kwa nini?
Kuanzia viongozi mpaka wachezaji, kwa sababu kipindi sisi tunawaambia hiyo ni timu ya wazee, wanakataa. Angalia Simba sasa hivi, mwangalie Mavambo, mwangalie Hawa, mwangalie Weso Weso, mpira unapigwa mpaka mpira unakasirika. Yaani ule mpira unapigwa mpaka mpira wenyewe unakasirika.
Acha bana.
Nakwambia Simba sio mchezo. Mwangalie Ateba, mwangalie Mukwala. Muda wote mpira, yaani yule Ateba ana uwezo wa kukaa na mabeki 60 na mpira kaweka hapa.
Ateba huyu huyu.
Akaushusha chini.
Wabunju.
Nimekwambia Ateba hao na mabeki 60, mpira anaweka hapa, anaweka chini mpaka wenzio anakuja, anapa mali, tunaondoka.
Pengine kile ambacho mlichokuwa mnasema kuwa Young Africans hawana timu wazee leo kimedhihirika.
Sio leo tu, tokea muda mrefu. Tokea muda mrefu. Hawa walikuwa wanasiriwa na marefa. TFF akaambia marefa hawa acheni wazee hao.
Wewe acha uongo.
Wanaharibu mpira wetu. Uongo wa nini bwana?
Hapana.
Hamyaoni?
Mimi naomba niwaambie kitu kimoja.
Eh?
Jamani, unajua hata bia zina float, sawa? Lazima tukubaliane kuna muda wachezaji viwango vina float, sawa?
Unaona?
Kwa wachezaji wetu safu ya ushambuliaji na viungo na mabeki wanatumika sana. Kwa muda mwingine wana float. Kwa hiyo timu inapopata matokeo kama haya, usimlaumu kwamba mchezaji hajui, hapana, najua kwamba kiwango kimeshuka kwa muda.
Kazi. Unaona kazi?
Sawa, hata wewe unapiga kelele, ipo siku itafikia hii option kama ya Yanga.
Kwa ukakubali.
Ilifikia ndo kina Jobe, tumehangaika na kina Jobe.
Wale sio kuhangaika nao, wale hawajui. Kwani wale wamecheza mechi ngapi?
Ndo kuhangaika nao kutapatapa.
Hapana. Yaani kuna wale, ngoja. Ngoja nikuulize, ngoja kaka.
Pamba nani mwana wewe?
Nataka nimwambie hivi, kuna wakati nani Kapombe wanamsema ni mbovu, si ndivyo?
Chuma moja bila Pamba kala.
Sio mbovu, Kapombe ni mzuri lakini kaploti, kiwango kina ploti bro.